Biashara katika mji wa Namanga, kaunti ya Kajiado, wanaendelea kulalamikia kudorora kwa biashara katika mji huo wa mpakani, hasa upande wa Kenya, kutokana na mfumuko wa bei ya bidhaa humu nchini. Wateja wengi wakilazimika kukimbilia Tanzania kununua bidhaa mbalimbali. Wafanyabiashara hao wanahofia kuwa huenda wakalazimika kufunga biashara zao iwapo hali itaendelea kuwa hivi, wakisema bei ya bidhaa humu nchini imepanda maradufu, hatua ambayo inasababisha wateja kutoroka. Wanataka serikali kuweka mikakati ya kulainisha uchumi wa mpakani ili kuhakikisha kuwa biashara zao hazifungi milango, ikizingatiwa kuwa kwa sasa mauzo yamepungua mno kutokana na wateja kuhamia maduka ya taifa jirani la Tanzania.
Unaona, inabidi sasa ukimbililie mahali unaona iko afadhali kwa maisha ya mwananchi ya kawaida.
Bei ya vyombo au bei ya bidhaa hailingani huku na huku, inatofautiana sana. Kwa hiyo tunakwenda mahali ambapo tunaona kuna mteremko, hatuendi mahali ambapo kuna mlima. Lakini wacha tuseme mambo ni magumu.
Kama serikali ingeweza kulinganisha bidhaa za kule na za huku ili ziwe bei moja, naona ingekuwa ni afadhali. Kinachosababisha labda upande wa Tanzania ikaonekana maisha ni mepesi kidogo kwa Wakenya ni kwa sababu ya baadhi ya bidhaa.
Tunakuwa kwamba tunaumia sana, lakini pande ya Tanzania tunaona uchumi iko kidogo sana, uchumi iko at least iko inatupatia favor kidogo, na pia tena tunakuwa tuko na tumeafektika kwa sababu pia change money.